E bana, karibu sana kwenye Ayo TV na leo tuko na The Stylist mwenyewe Noeli, na siku ya jana aliungana na The Stylish mwenyewe Wolper na wakatengeneza kitu kwenye party yake ambayo ilifanyika pale Life Club. Sasa kuna baadhi ya vitu tunataka tufahamu ikiwemo designing ambazo zilitumika tumika pale kwa sababu The Stylist mwenyewe alihusika. Hapa tuko naye Noeli, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Kitambo.
I know, I know.
Mishe mishe zako zinaendaje?
Ah, namshukuru Mungu tunafunga mwaka kazi tofauti tofauti nishamaliza nazo na nategemea kuanza mwaka kwa kazi nyingine tena Mungu akijalia. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka ambao tofauti tofauti vikazi ni nyingi, unajua kushirikiana na watu. Yes, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Kati ya mastaa ambao umeshirikiana nao kwenye sherehe zao na zikavutia, kuna ya Wema ile ilikuwa anazindua movie ile kuona, na hii hapa ya Wolper. Unazipimaje?
Ya Wema ilikuwa ni movie, ya mini Wolper ilikuwa ni nini, birthday party. Kwao ni categories, siwezi kusema kwamba nitaziweka kwa pamoja nikafananisha, hapana.
Lakini kwa uzito wake unaona sherehe ipi kidogo ambayo huenda hata kwenye maandalizi au hata kwenye kuisha kwake wewe binafsi unaipa?
Mi kwa kweli mi sioni kwamba nitasema, maana ukiangalia nyingine imefanyika kwenye club na hii nyingine imefanyika kwenye cinema. Kwa hiyo maandalizi yake pia ni kwa tofauti, dress code ziko tofauti, kwa hiyo it's something different. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ya Wema it was the best kwa sababu ilikuwa the best according to that place. Ya Wolper ilikuwa the best kwa sababu alikuwa ni kupata ule ukaribu na mashabiki wake, kwa hiyo ilikuwa ni the good kwa upande wake. Kwa hiyo it's a different, siwezi compare that.
Okay. Kuna kitu kama kigari fulani hivi ambacho kinaendeshwaga na vifarasi. Tulimuuliza akasema ni yeye pamoja na wewe mlibuni, ulimletea sijui wazo ikatengeneza. Watu wamehoji mbona hakina farasi, anavuta mtu wa kawaida. Wengine wamekitoa kasoro, wengine wamekifanyaje. Hebu tukizungumzia ilikuwaje kikakosa farasi pamoja na vitu vingine ambavyo tufahamu kuhusiana na kile kitu.
Ile kwanza ilikuwa katika mimi as a stylist ni pia kushow the lifestyle kwa celebs ambazo nafanya nao, na ile ilikuwa ni idea pia ambayo ilitoka ndani ya katika masaa 8 ambayo nilikuwa nayo. Nikaambia interest yako vipi? Kasema oh, itakuwepo tuna magari ambayo Range Rover zile ambazo it's called like ile msululu wa magari ambayo tutaingia nao. Mi I was seeing that imefanyika mara kwa mara na sikupenda kwamba ifanyike tena vile vile. As a stylist lazima nilikuwa na kitu ambacho lazima kiwe unique ambacho kitotokea. Nikasema I want something different na wewe kama wewe nani Wolper, nataka kuingiza kama as a princess or as malkia, it's a different interest. Akapenda, then tukafanya ile arrangement kupata ile gari ya kuburuza like princess Cinderella look and yeah. Kuhusu farasi issue, ile gari inatakiwa ikokotwe na farasi. Farasi na farasi ina mlolongo kupatikana, vibali vya kutembea barabarani na vyote. Ilikuwa kuna process ndefu sana ambayo it will take a time na day over kabisa ndio tutamaliza. Kwao mimi tukafanya tukasema tu kwamba tu bouncer ndo wasukume.
Okay.
Yeah.
Na masuala ya kosti za farasi zikoje? Na mlijaribu hata kuapply kidogo kuona labda tungemgeza kwa afford au vipi?
Ni kwa kweli pia na hiyo ni cha muhimu pia, farasi ni expensive sana, zaidi ya milioni 3 kuwatembeza barabarani, na farasi nilikuwa nao taka farasi kama wanne ndio ile kupata ile theme kabisa completely. Kwa ukiangalia hiyo cost nzima hiyo na ukiangalia pale alikuwa
Huyo milioni 4 ni farasi mmoja au wote hao?
No, ili generate in more than 3 million for all and all them. Kwa ukiangalia cost nzima, then ilikuwa hamna sponsorship, ni yeye mwenyewe kila kitu kajigharamia. Kwa tukaona that's unnecessary cost. Kwa tukasema tu let's to use kwamba the bouncers ambao wakokote ile nini the car, ile gari yake. Kwa umeona it's something different, na mwakani kwa mtu mwingine zaidi tutajua jinsi gani kuboresha kufuatilia vibali vyote na kufanya ile interest, the real interest, yeah.
Okay, sawa. Tuje kwenye swala la nguo. Nguo yake ilipata shida pale wakati yuko kwenye stage anakata keki na nini, ilichanika. Wewe ndo umeshiriki labda kwenye kuidesign ile nguo au alisimama yeye kama yeye, kwa sababu naye tunafahamu ni stylish?
Good. Okay, ile alitengeneza yeye mwenyewe. Ile nguo alitengeneza mwenyewe miezi 6 kabla ya birthday yake. Kwa hiyo Siku ambao ndo ile mimi as a stylist kwenda kuvipangilia kwamba tuvale hiki, tuchukue kiatu hiki, tuchukue earring hizi, nywele gani tuweke, tumepangilia vizuri. Hii nguo vipi inakutosha? Inanitosha vizuri. Tutaivaa hiyo, tutavaa hiyo katika party. Fortunately sasa kwamba sio ameongezeka. Kwa ile tumevaa vizuri, haiko perfect. Sasa unajua nguo unapovaa then ukikaa, tujajaribisha kwenye kukaa kwa kweli. Kwa alikaa, kwa ile ndio kidogo ikatatuka upande ile pembeni. Kwa ile vitu mistake ambazo zinatokea kama wewe unatakiwa before your events go do your fitting.
Okay.
Yes, kwa hiyo na fitting ni sio kwamba kuvaa tu, unatakiwa uvae, jinsi ya kutembea, kukaa, vyote hivyo ni kuipa rehearsal ya nguo. Yeah, kwa hiyo ile ni mistake ambayo kidogo ambayo ilitokea, lakini Ozole mwenyewe pia aliweza kwa sababu ni stylish, aliweza kuivaa, sisi tunaita kuipa life the dress. Kaendelea na party.
Kwani wewe kama stylist ukuona kulikuwa kuna haja yeye kuongea, "Ah, nguo yangu imechanika, sio mapaparazi nini," kwamba angeenda angevunga alafu akaziba kisimpo akang'oa, baadaye akaenda akabadilisha au akatumia mbinu nyingine ambayo ingeweza kumsaidia pale asifanye vile?
Mi think kila mtu ana ile jinsi gani ku express ndani yake. Mwingine ameona ile swala limetokea, ngoja tu ni jamani nimalize tu hapa hapa. Mwingine nitavunga, nitanyamaza, nitatafuta pose ya kukaa ili watu wasijue. Kwa hiyo ni ile tu ile jinsi mtu anavyolipokea ile swala then akali address to the society. Kwa hiyo ina hiyo ni more of a person. Kwa hiyo sijui kwa yeye, kwake yeye it's okay, lakini kwangu mimi singeweza kufanya hivyo vitu, nikasema nikanyamaza, ningenyamaza.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana, labda kama kuna kingine.
Mi sina kingine. I hope kwamba tulipenda show. Yeah. Karibuni tu supportiane New Year inavyoanza tena as a stylist, kwa stylist bora, kwa mtegemee kazi nzuri nzuri na zaidi.